Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwa wakati mwingine tena katika nafasi nyingine ambayo Mungu wetu ametupatia ya kuwa hai katika siku hizi za mwisho. Karibu katika somo namba 26 ambalo linasema nafsi ya ubinadamu wa Kristo, nafsi ya ubinadamu wa Kristo dhidi ya nafsi yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Hicho ndio kichwa cha somo na tutatembea hapo tuone nafsi ya ubinadamu wa Kristo dhidi ya nafsi yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Tukumbuke tu kwamba Kristo ndiye anayefanyiza nafsi mbili, kwamba kuna nafsi yake ya kibinadamu ambapo tunamtambua kama Yesu, lakini pia kuna nafsi yake ya kimungu au ya kiroho ambayo alikuwa akiitwa Kristo kule mbinguni. Kwa hiyo Profesa Paul atakapokuja atayachambua yote, tutaona nafsi ya ubinadamu wa Kristo dhidi ya nafsi yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwenyekiti wako ni Mwinjilisti Kadebuye hapa, mnenaji wetu mkuu atakuwa Profesa Paul hapa. Karibu sana ndugu mtazamaji, ila tu nikusihi kwamba endelea kuwa mtulivu tunapoendelea kujifunza. Tambua kwamba tupo wakati wa mwisho, hatuna muda tena wa kupoteza katika sayari dunia hii. Kwa hiyo endelea kufanya juhudi zaidi na zaidi, hata kama masomo yanakuwa magumu, basi endelea kumwomba Mungu akusaidie uelewe, ili tupate kujua wapi tunasimama na tunawezaje kushinda na kuingia nyumbani salama mbinguni. Basi Profesa Paul, karibu katika nafasi hii tena ya wakati huu wa somo namba 26 tunapoendelea. Karibu msalimie mtazamaji wetu. Basi tuanze somo letu katika jioni ya leo.
Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi karibu kwa somo, Daktari.
Somo namba 26 lenye kichwa kinachosema nafsi ya ubinadamu wa Kristo dhidi ya nafsi yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Yaani Kristo anafanyiza nafsi mbili.
Mbili.
Mwenyekiti wangu, naomba nisomee fungu la maandiko linalopatikana katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Naam, fungu la maandiko linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Yohana wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza.
Ellen White alisema kuwa Yesu alikuwa Mungu kamili na binadamu kamili. Asingekuwa amekuwa mwanadamu kamili kama angekuwa na nafsi ya kimungu katika mwili wa kibinadamu.
Wala asingekuwa amekuwa kielelezo kwetu kama angekuwa na nafsi ya kimungu katika mwili wa kibinadamu, kwa sababu nafsi zetu sio za kimungu. Ellen White pia husema kuwa nafsi ya kimungu ya Kristo ilitengwa kutoka kwa ubinadamu wake na kujitegemea baada ya hapo. Mwana wa Mungu ni nafsi mbili tofauti zinazojitegemea katika uungu. Baba nafsi ya kwanza, Mwana anafanyiza nafsi mbili.
Mbili.
Hilo fundisho la Utatu Mtakatifu, mharibifu mkubwa, anasema Roho Mtakatifu alikuwepo milele yote pamoja na Baba na Mwana. Uongo. Hali yake ya kuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa Roho Mtakatifu, asili ya kimungu tu. Hali yake ya pili ni mwanadamu kamili na akijitegemea kutoka kwa hali yake ya kimungu, yaani Roho Mtakatifu. Nafsi ya Kristo ya uzima wa kimungu ilikuwa ya milele. Nafsi ya uzima wake wa kibinadamu haikuwa ya milele, kwani ubinadamu wake hakuzaliwa na Mungu mpaka wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Ellen White aliweka hili wazi katika kauli yake ya kuzingwa ambayo nitairudia kwa msisitizo muhimu na nitakuwa narudia mara kwa mara. Anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani.
Amina.
Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Fundisho lolote ambalo halijumuishi hali mbili tofauti za kuwa za mwana wa Mungu moja kwa moja ni mpinga Kristo, kwa sababu fundisho kama hilo lingeondoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyoleta nafsi nyingine iliyoasilishwa katika uungu. Fundisho lolote ambalo halihusishi nafsi tatu ni mpinga Kristo kwa sababu hii. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo kwa sababu husema kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele, na hiyo isingewezekana, kwani ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Ulianza wakati ubinadamu wake ulipozaliwa pekee kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Kuna kutoelewana sana juu ya uungu kwa sababu ya tofauti kati ya nafsi ya kimungu Roho Mtakatifu ya Mwana na nafsi yake ya ubinadamu. Nafsi ya kimungu ya Roho Mtakatifu ambayo ni msaidizi kulingana na Yohana sura ya 14 ni Mungu katika upeo wa juu, kwani anashiriki hali ile ile na kiini kama Baba, yaani Roho mmoja ambayo ndiyo asili ya Mungu. Yote tunayojua juu ya asili ya Mungu ni kwamba Mungu ni Roho na Mungu ni Roho mmoja. Huyu Roho mmoja ndicho humfanya yeye Mungu mmoja.
Amina.
Mungu ameasilisha asili ya ubinadamu wa Kristo mbinguni. Mjumbe wa Mungu anasema yeye ni kafara yetu, mtetezi wetu, kaka yetu, akibeba namna yetu ya ubinadamu mbele ya kiti cha enzi cha Baba, na katika zama zote za milele ni mmoja pamoja na jamii aliyoikomboa, yaani mwana wa mtu, na inapatikana katika Heaven ukurasa wa 73. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwana wake na amebeba hali ile ile hadi mbinguni juu.
Amina.
Heaven ukurasa wa 72. Anasema kwa maisha yake na mauti yake Kristo amepata hata zaidi ya kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi. Lilikuwa ni kusudi la Shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu Kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu. Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Mungu ametoa asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na imechukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa. Ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Mimi niko ni kiungo baina ya Mungu na jamii ya wanadamu, akiweka mkono wake kati ya wote wawili, yaani Mungu na mwanadamu. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiyedhuru, asiye na unajisi, alitengwa kutoka kwa wanadamu. Haoni haya kutuita sisi ndugu. Waebrania 7 mstari wa 26 na 2:11. Katika Kristo familia duniani na familia mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu. Mbingu zimehifadhiwa katika jamii ya wanadamu na jamii ya wanadamu imefunikwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Kristo alikuwa mwanadamu kamili na pia Mungu kamili. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, angekuwa sio mwanadamu kamili, Kristo asingekuwa amekuwa mdhamini wetu, asingekuwa amefanya yote katika ubinadamu yale yanayokamilisha tabia ambayo ni fursa ya wote kufikia. Alikuwa ni nuru na uzima wa ulimwengu.
Amina.
Alikuja katika dunia hii kufanya yote kwa niaba ya watu, kusudi wasiendelee kuwa chini ya utawala wa mawakala wa kishetani. Lakini wakati akibeba asili ya mwanadamu, alikuwa mtegemezi kwa mwenye uwezo kwa ajili ya uzima wake. Katika ubinadamu wake alishikilia uungu wa Mungu, na hii kila mshiriki wa familia ya mwanadamu ana fursa ya kufanya. Kristo hakufanya lolote ambalo asili ya mwanadamu haiwezi kufanya kama ikishiriki asili ya kimungu. The Signs of the Times, Juni 17, 1897, aya ya 8.
Amina.
Ni namna gani uungu ulikuwa katika ubinadamu? Anaendelea kusema, kadri ambavyo mitume walichunguza unabii uliothibitisha juu ya Kristo, walivutwa katika ushirika pamoja na Mungu na kumjifunza yeye aliyekuwa amepaa mbinguni kumaliza kazi aliyokuwa ameianza duniani. Walitambua ukweli kwamba ndani yake yalikaa maarifa ambayo hakuna mwanadamu bila msaada wa wakala wa kimungu angepambanua. Walihitaji msaada wake ambayo wafalme, manabii na watu wenye haki walikuwa wametabiri. Kwa mshangao walisoma na kusoma tena simulizi za kinabii juu ya tabia yake na kazi. Ni kwa kiasi kidogo namna gani walikuwa wamepambanua maandiko ya unabii. Ni pole pole namna gani walikuwa wamezichukua kweli kuu zilizothibitisha juu ya Kristo. Wakimtazama katika kudhalilishwa kwake, kadri ambavyo alitembea kama mwanadamu kati ya watu, walikuwa hawajafahamu siri ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, wala tabia yake ya aina mbili. Macho yao yalikuwa yameshikwa kiasi kwamba hawakutambua kikamilifu uungu katika ubinadamu. Lakini baada ya kuangaziwa na Roho Mtakatifu, ni namna gani walitamani kumwona tena na kujiweka wenyewe chini ya miguu yake. Ni namna gani walitaka kuja kwake na kumtaka waeleze maandiko ambayo hawangeweza kuyapambanua. Ni kwa usikivu wa namna gani wangesikiliza maneno yake. Kristo amemaanisha nini wakati aliposema, Aliposema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Yohana 16:12. Ni kwa bidii namna gani walitaka kujua yote sasa. Walisononeka kwamba imani yao ilikuwa dhaifu sana kiasi kwamba mawazo yao yalikuwa mafinyu sana na ukomo, hata walikuwa wameshindwa kupambanua hali halisi. The Desire of Ages, ukurasa 507 aya ya kwanza. Yesu alisema kuwa Baba alikuwa ndani yake na yeye alikuwa ndani ya Baba, kama tu tunavyotakiwa kukaa ndani ya Kristo na yeye ndani yetu. Yohana 10 mstari wa 37 na 34 anasema, kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini kama nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba.
Amina.
Yohana wa kwanza 2:27 anasema, nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Mjumbe wa Mungu anasema katika maisha yake ya duniani Kristo alikuwa kielelezo kwa familia yote ya mwanadamu, na alikuwa mtii na msaada nyumbani.
Amina.
Alijifunza biashara ya fundi seremala na kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe kwenye kiduka kidogo pale Nazareti. Kadri alivyofanya kazi utotoni na ujanani, fikra na mwili vilikuwa. Hakutumia nguvu zake za kimwili kwa uzembe, lakini tu katika njia ya kuzitunza katika afya, ili kusudi aweze kufanya kazi njema zaidi katika kila njia. Adventist Home ukurasa 290 aya ya 3. Vazi hili lilifumwa kwa uharufu ya mbinguni, halina ndani yake uzi moja wa ubunifu wa mwanadamu. Kristo katika ubinadamu wake alidhihirisha tabia ya ukamilifu, na tabia hii yuko tayari kuitoa kwetu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi, kulingana na Isaya 64 mstari wa 6. Kila kitu ambacho sisi wenyewe tunaweza kufanya kimenajisiwa na dhambi, lakini mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Dhambi inafafanuliwa kuwa uasi wa sheria kulingana na Yohana wa kwanza 3:5 na 4. Lakini Kristo alikuwa mtii kwa kila matakwa ya sheria. Alisema juu yake mwenyewe, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Zaburi sura ya 40 mstari wa 8. Wakati akiwa duniani alisema kwa mitume wake, nimezishika amri za Baba yangu. Yohana 15:10. Kwa utii wake kamili amefanya iwezekane kwa kila mwanadamu kutii amri za Mungu. Wakati tunapojisalimisha kwa Kristo, moyo unaunganishwa na moyo wake, mapenzi yanaungwa katika mapenzi yake, fikra huwa moja pamoja na fikra zake, mawazo yanaletwa chini yake kama mateka.
Amina.
Tunaishi maisha yake. Hii ndiyo humaanisha kuvalishwa vazi lake la haki.
Amina.
Kisha kadri ambavyo Bwana anatutazama, anaona sio vazi la majani, sio utupu na uharibifu wa dhambi, bali vazi lake mwenyewe la haki, ambao ni utii kamili kwa sheria ya Yehova.
Amina.
Christ Object Lessons ukurasa 311 aya ya 4. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases, Volume 14, namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Biblia na pia Ellen White husema kuwa Kristo alifanya nafsi yake dhabihu kwa dhambi.
Hatimaye Ellen White alisema kuwa uungu hauwezi kufa. Pia anasema kuwa Kristo alitoa mauti iliyokuwa yetu ili kusudi tuweze kuwa na uzima uliokuwa wake, yani wakati uliopita. Tunajua kuwa uzima uliokuwa wake ni uzima wake wa milele. Tunajua kuwa mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele. Njia tu ambayo Kristo alikufa mauti ya milele ilikuwa kupitia kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ambapo milele alikufa katika kuwa wa kimungu tu, ili kuwa mwanadamu pia milele. Yaani ile ilikuwa ni to cease to exist. Alikoma kuishi kama Mungu, sasa anaishi kama nani? Mwanadamu milele.
Mwanadamu.
Hiyo ndiyo mauti ya milele. Kiwango kilichopangwa kama kafara. Jumbe Mungu anasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Pambano kuu kuhusiana na uasi lilijibiwa. Jamii ya wanadamu wana mlango uliowekwa wazi kwao. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 409. Wakati Kristo alipolia imekwisha, mkono wa Mungu usioonekana ulipasua pazia gumu linalofanyiza utengo wa hekaluni kutoka juu mpaka chini. Njia mpaka patakatifu pa patakatifu ilionekana.
Amina.
Mungu aliinamisha kichwa chake akiwa ameridhika. Sasa haki yake na rehema zingebusiana. Angekuwa wa haki na pia wa kuwahesabia haki wote ambao wangemwamini Kristo. Alimwangalia mhanga aliyekuwa anakufa msalabani na kusema imekwisha. Jamii ya wanadamu watakuwa na nafasi nyingine ya kujaribu. Gharama ya ukombozi ililipwa na shetani alianguka kama umeme kutoka mbinguni. Manuscript ya 111 ya mwaka 1497 aya ya 30. Kiwango tu kilichopangwa kama kafara ni mauti ya Musia. Musia lazima afe kwa kitu fulani milele ili kulipa mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele. Swali ni namna gani patakatifu ilionekana? Mungu aliinamisha kichwa chake akiwa ameridhika. Sasa haki yake na rehema zingebusiana. Angekuwa wa haki na pia wa kuhesabia haki wote ambao wangemwamini Kristo. Alimwangalia mhanga aliyekuwa anakufa msalabani na kusema imekwisha. Jamii ya wanadamu watakuwa na nafasi nyingine ya kujaribu. Gharama ya ukombozi ililipwa na shetani alianguka kama umeme kutoka mbinguni. Kiwango tu kilichopangwa kama kafara ni mauti ya Musia. Musia lazima afe kwa kitu fulani milele ili kulipa mshahara wa dhambi ambayo ni mauti ya milele. Swali ni namna gani kuzaliwa katika sura nyingine ndani yake na yenyewe ilikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Wakati kiwango kilichopangwa kama kafara ni mauti ya Musia, wakati Musia alikuwa wa kimungu tu. Jibu: Musia wa kimungu tu alikufa katika kuwa kitu chenye uhai cha kimungu milele. Tangu hapo angekuwa mwanadamu milele na milele, kuwa ametengwa kutoka katika asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu ambaye alimtoa kwetu kama wakala anayehuisha kwa ajili ya kushinda ufisadi na tamaa za ulimwengu.
Amina.
Ukombozi ulitokea kupitia mhanga aliyekuwa anakufa msalabani. Gharama ya ukombozi ilikuwa ni Kristo kutwaa dhambi zetu zote juu yake mwenyewe kama mwana kondoo wa kafara, na akiwa mtiifu mpaka mauti katika kushinda dhambi zote. Hiki ndicho humaanishwa na kukombolewa na damu ya mwana kondoo. Waebrania 9:16-17 anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Tunajua kuwa muhusia wa agano la milele alikuwa kimungu. Ubinadamu wa Kristo hakuwa muhusia wa agano la milele. Kiwango kilichopangwa cha kafara kilikuwa ni mauti ya muhusia. Umesikia hapo jamani?
Amina.
Yesu akiongea kwa Nikodemu duniani wakati ambapo Roho wake Mtakatifu alikuwa mbinguni. Naomba nikurejeshe huko. Je, Yesu alikuwa mbinguni wakati akiwa duniani? Yesu ni mwongeaji katika Yohana sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 15 iliyonukuliwa chini. Hii inapaswa kutumiwa pamoja na ile kauli ya Ellen White ya kuzingwa. Uungu wa Yesu ulikuwa mbinguni wakati ambapo ubinadamu wake ulikuwa duniani kama ushahidi ufuatao unavyothibitisha. Anasema, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu aliye mbinguni.
Mbinguni.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Yohana 3:12 hadi 15. Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kuzalishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. The Great Controversy, ukurasa 313 hadi 314. Swali linakuwa kubwa, ni nafsi ipi ya Kristo ilifanywa dhabihu kwa dhambi? Jibu ni zote mbili. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, Kristo alitoa nafsi yake ya uzima wa kimungu wa Roho Mtakatifu ili kuwa mwanadamu milele. Msalabani, Kristo alichukua dhambi zote za ulimwengu kwenye mwili wake wa kibinadamu na alikuwa mshindi katika kushinda majaribu yote kutenda dhambi kwa kuwa mwaminifu mpaka kufa. Ni kwa maisha yake ya kibinadamu ndipo alithibitisha kuwa mwanadamu hakutakiwa kuwa ametenda dhambi. Yesu alisema juu ya ubinadamu wake kuwa asingeweza kufanya lolote. Anasema, basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Amina. Amina.
Yohana 5:18, 19 na 30. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Isaya 61 mstari wa 11. Kama ilivyo katika vya asili, ndivyo ilivyo katika uoteshaji wa vya kiroho. Mwalimu wa ukweli lazima atafute kuandaa udongo wa moyo. Lazima asiye mbegu, lakini nguvu ambayo pekee huzaa uzima inatoka kwa Mungu.
Amina.
Kuna kiwango ambacho zaidi ya hapo juhudi za mwanadamu ni bure. Wakati ambapo tunatakiwa kuhubiri neno, hatuwezi kutoa nguvu ambayo itahuisha nafsi na kufanya haki na sifa kuchipuka. Katika kuhubiri neno lazima kuwepo na utendakazi wa wakala aliye juu zaidi ya nguvu yoyote ya mwanadamu. Ni kupitia tu kwa Roho wa kimungu ndipo neno litakuwa hai na lenye nguvu kufanya nafsi upya kwa uzima wa milele. Hiki ndicho Kristo alijaribu kuvuta usikivu wa mitume wake. Alifundisha kuwa hawakuwa na kitu chochote ndani yao ambacho kingeleta mafanikio katika utumishi wao, lakini ni uwezo wa Mungu unaotenda miujiza ambao hutoa ufanisi wa neno lake mwenyewe. Classes Object Lessons, ukurasa wa 63 aya ya 3. Kama mwakilishi wake kati ya watu, Mungu hachagui malaika ambao hawajaanguka, lakini wanadamu, watu wenye tamaa au tabia kama wale wanaotafuta kuwaokoa. Kristo alitoa ubinadamu ili apate kuufikia ubinadamu.
Mwokozi Mungu mwanadamu alikuwa anahitajika ili kuleta wokovu kwa ulimwengu, na kwa wanaume na wanawake imekabidhiwa dhamana takatifu ya kufanya ujulikane utajiri wake Kristo usiopimika.
Amina.
Waefeso 3:8, Acts of the Apostles ukurasa 134 aya ya 2. Kristo alikuwa na asili ya kimungu na pia asili ya kibinadamu, na asili mbili kila moja ilikuwa inajitegemea, na kauli ya Ellen White ya kuzingwa inathibitisha. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida ya mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea.
Amina.
Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 number 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Hitimisho la msingi kabisa. Kama nafsi ya Kristo ya ubinadamu ingekuwa imewekezwa uungu wa aina yoyote, asingeweza kuwa ametenda kazi kama kielelezo chetu. Shetani angekuwa amelia vibaya na kuacha pambano kuu kati yake na Kristo kama laghai kwa kuacha njia kabisa katika kuthibitisha kuwa tunaweza kushinda dhambi kama Kristo alivyoshinda, na kwamba mwanadamu asingekuwa amefanya dhambi. Angekuwa sio mwanadamu kamili. Kristo angekuwa amekuwa mdhamini wetu, asingekuwa amefanya yote katika ubinadamu yale yanayokamilisha tabia ambayo ni fursa ya wote kufikia. The Signs of the Times, Juni 17, 1897, aya ya 8. Roho kamili ya mwanadamu lazima iwe nafsi kamili ya mwanadamu, au asingekuwa mwanadamu kamili. Ubinadamu wa Kristo usingekidhi kiwango kilichopangwa kama kafara, kwa sababu ubinadamu wa Kristo hakuwa muhusia. Uungu wa muhusia lazima ukidhi kiwango kilichopangwa kama kafara, kwa sababu muhusia alikuwa kimungu wakati alipofanya agano. Kuzaliwa katika sura nyingine kulikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara kwa muhusia, kwani muhusia alikufa milele kwa uzima wake wa awali wa kuwa wa kimungu tu. Ellen White alisema kuwa kuzaliwa katika sura nyingine ndani yake ilikuwa kafara, na hivi ndivyo ilivyokuwa kafara ndani yake na yenyewe bila msalaba, ambapo Kristo alikuwa mkombozi wetu. Mbinguni alituhuisha, msalabani alitukomboa. Wimbo wa Mungu anasema kwamba kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa tendo la kujitoa nafsi kafara binafsi. Maisha yake yalikuwa ni ya kujinyima daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni sura yake halisi ya nafsi yake. Hili ni fumbo kuu la utauwa, ni fursa na jukumu la kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na fikra za Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa mitume wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Kama Kristo angekuwa amekufa msalabani na kukaa kaburini siku tatu na kisha kurejea katika asili yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu ya awali, hiyo isingekuwa imekuwa kafara ya milele aliyoifanya kwa ajili yetu. Kafara ya milele ni kuwa kwake kuhani wa kibinadamu milele. Kristo kama mwanadamu milele. Paulo anatuambia, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao kuhani wake usioondoka. Waebrania 7:24. Kristo amebeba ubinadamu wake katika umilele. Anasimama mbele ya Mungu kama mwakilishi wa jamii yetu. Wakati tunapovalishwa vazi la harusi la haki yake, tunakuwa umoja pamoja naye. Na anasema juu yetu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Watakatifu wake watamtazama katika utukufu wake bila utaji unaogawa kati yao. The Youth Instructor, Oktoba 28, 1897, imenukuliwa katika SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 927.
Kusimama katika kutetea ukweli, na huu ni ukweli ambao inabidi utetee, hasa wa uungu na haki, wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashahidi ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu. Soma mwenyewe Omega ya Uasi. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu ukengeufu. Kwa hitaji la vitabu na vijitabu au vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Naomba nisomee namba za simu.
Naam, namba za simu ambazo utapiga kama unahitaji la vitabu na vijitabu au vipeperushi, swali au nyongeza ni hizo hapo kama zinavyoonekana kwenye kifaa chako. Namba ya kwanza kabisa ambayo ni ya Vodacom ni 0758 438 735. Lakini namba ya pili ya Airtel ni 0789 164 774, na namba ya mwisho kabisa ambayo ni ya Tigo ni 0717 064 774.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Hebu nisomee namba za akaunti na jina la akaunti pamoja na mitandao ya kipesa.
Naam, jina la akaunti ni SDRR, namba ya akaunti ni 0 1 50 72 43 74 700. Lakini M-Pesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia ulikuwa naye Dr. Paul katika kipindi kilichokwisha cha somo namba 26. Mungu na akubariki unapoendelea kutafuta kweli hizi za milele. Mungu na akusaidie uelewe. Endelea kujifunza kwa maombi pia, maana tupo miisho ya ulimwengu na tunajiandaa kuihama sayari dunia. Basi nikukaribishe tena ndugu mtazamaji katika kipindi kinachokuja hivi punde cha somo namba 27. Lakini pia Dr. Paul, karibu katika kipindi kitakachokuja hivi punde. Lakini niseme tu bye bye ndugu watazamaji, karibuni tena wakati mwingine. Basi na tuombe Dr. Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa kutupatia uhai. Asante kwa kutukomboa pia kwa njia ya mwana wako Yesu Kristo. Saa imefika ambapo tunatoa kweli hizi duniani. Tunaomba endelea kuwa nasi, endelea kuwa na kila anayetazama na kusikiliza. Lainisha mioyo ya watu wako, maana unakuja hakika. Tusamehe udhaifu wetu, lakini tunaomba utulinde, na hitaji letu kuu ni kufika katika mbingu takatifu. Tusaidie kwa yote, ni katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.